Siri moja Mtume ametufundisha katika dua. Ukichukua nguo ukampa mtu, ukampa nguo hata kama nguo ya zamani, ukampa ile nguo ambayo kwamba imechakaa, mgele nguo. Ukishampa nguo, halafu wewe nguo mpya ukivaa, sema hii dua, alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati. Maneno mafupi tu, alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi alladhi maarufu, hata vitoto vidogo vinaimba alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati. Fupi tu, ndogo. Kama utaweza ongeza, wa atajammalu bihi fi hayati. Ushatoa nguo hapo sadaka. Ukivaa nguo mpya vaa hiyo, ima ile nguo ikifika katika shingo au ukiwa ushaivaa. Ukiwa una uwezo zaidi, nguo yako mpya hiyo jitahidi vaa siku ya Ijumaa. Alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Ukiweza kumalizia hiyo nguo utakayovaa itakuwa inakuombea msamaha mpaka siku ya Kiyama. Kwa dua fupi tu, nguo uliyovaa hiyo mpya itakuwa inakuombea msamaha mpaka siku ya Kiyama. Riwaya nyingine, hiyo nguo uliyovaa itakuwa inakuombea msamaha madamu hiyo nguo haijatoka katika mwili wako kuivaa. Yaani ikichakaa, ikiwa imebakia kipande ukavaa, madamu unaivaa hiyo nguo itaendelea kuombea msamaha. Kwa hiyo wema ndani yake kuna wema. Wema umetoa kumpa mtu sadaka nguo yako ya zamani, halafu wema unavaa nguo mpya, yule ushampa sadaka na ile nguo inakuombea msamaha madamu ipo katika mwili wako. Wema mmoja. Na ndio maana unaweza ukakuta wema mmoja inaweza ikawa sababu ya mtu kuingia peponi. Zimekuja riwaya tofauti. Yule mwanamke aliyekuwa mwanamke mchafu, mzinzi, malaya, imekuja katika riwaya imraatun baqiyatun min baghaya bani Israil, katika riwaya tofauti. Riwaya nyingine alikuwa ni mwanamme, alikuwa mwanamke ni mzinzi, na sifa yake kubwa mwanamke huyu alikuwa ni mchafu, sifa yake ni kuzini, anajulikana kwa sifa ya mzinzi katika wakati wa Bani Israili. Mtume anawaambia maswahaba. Lakini ilitokea siku moja anatembea katika matembezi yake, mara ghafla kiu kikamshika, akakiona kisima, akaenda kwenye kile kisima akavua viatu vyake. Alipovua viatu akafunga na ile kamba akatumbukiza mule ndani, akawa anayachota yale maji na viatu vyake, akachota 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 yale maji akanywa mpaka akatosheka na kiu chake. Mara fa idha kalbun yalhathu yakulu thara min al'atash faqala laqad balagha hadha alkalbu mithla alladhi kana qad balagha minni. Mara anamuona mbwa, mbwa anakuja pale akiwa anatoa ulimi wake, akajua huyu mbwa ana kiu kama mimi, la kufanya nichukue maji nimchotee nimpe. Akachukua kile kiatu chake akaingiza ndani, akachota maji akampa yule mbwa, akampa yule mbwa akanywa mpaka mbwa yule akawa ametosheka na yale maji. Huyo akaondoka zake, kashashiba maji, kashatosheka na maji. Mtume anasemaje kwenye hadithi? Lakini sifa yake maarufu, mzinzi. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu faadkhalahu aljanna. Fashakara Allah, kipengele hapo, man jaa bil hasana fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu ule wema wake aliyoufanya akauzidisha. Ndio maana fashakara Allah. Muda mwingine mtu anaweza akaja kwako akakupa kitu ukamwambia shakara Allahu lak, shakara Allahu lak, maana yake Mungu akuzidishie. Shakara Allahu laka, Mungu akuzidie, akuzidishie. Ndio hii hapa fashakara Allahu la, Mwenyezi Mungu akazidisha ule wema, akauzidisha wema mmoja, lakini akauzidisha maradufu, ukaongezeka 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 ukaongezeka. Ile ile moja tunayoizungumza kwamba alhasanatu bi'ashri amthaliha, wema unajirudia mara 10 mfano wake. Kwa hiyo ule wema ulijirudia mara 10, ukenda mara 10, ukenda mara 100, ukenda ukazuka ukavuka mara 100, ukawa zaidi na zaidi, ukazidi yale mabaya. Ndio haya tunayozungumza. Fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamzidishia ule wema, faghafara lahu, tena akamsamehe dhambi zake, faadkhalahu aljannata, akamuingiza ndani ya pepo.
Masahaba wakamuuliza, wa inna lana fil bahaimi ajru, kwani sisi kwenye hawa wanyama hawa tunapata malipo tukiwasaidia? Wa inna lana fil bahaimi ajru, wanyama tukiwasaidia tunapata malipo? Mtume akasemaje? Fi kulli kabidin ratbatin ajru, kila kiumbe aliyekuwa hai ukimsaidia unapata thawabu yoyote yule. Hata nzi unaandika kwenye wino wako, akaja akatua akafyonza, ukamwacha akafyonza kwenye wino huo nzi mpaka akatosheka akaondoka, unapata thawabu. Kwa nini? Kwa sababu kila kiumbe aliyekuwa hai ukimsaidia unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Mola wako. Lengo ni nini? Man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Aya nyingine, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ukifanya wema mmoja unalipwa 10. Wema hauishii kwenye 10, unaendelea mpaka kwenye 100, 200, 300, 400, mpaka 500, mpaka 700. Wema wowote. Hata kule kutabasamu, kukutana na mwenzako uso wako ukiwa na furaha, wema, Mungu anakulipa kwa wema huo huo. Sio hivyo tu, tuinu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, wema. Umemkuta mtu mzee kikongwe maskini hawezi, au hata kama sio mtu mzima ana mzigo mkubwa, ukamsaidia mzigo, ukampandisha kwenye daladala, ukampandisha kwenye mwendokasi. Watuinu rajula fi dabbati fatahmiluhu alaiha, ukambebea mzigo wake ukamuingiza kwenye basi, wema, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Au tarfa'u lahu alaiha mataa, vile vile ni wema. Hatua zako, unatoka hapa unaenda kuswali msikiti wa Makonde, unatoka hapa unaenda kuswali msikiti Magomeni, unatoka hapa unaenda kuifuata adhuhuri wapi? Kigogo. Zile hatua unazotoka nazo, kila hatua unaandikiwa wema. Wa bikulli khatwatin tamshiha, wapi? Ila sala, wema, unaandikiwa wema na unaandikiwa thawabu, zote ni wema, kuonesha kwamba wema haudhibitiki katika kitu fulani. Na hili ni daraja au hii ni ofa ambayo kwamba sisi tumepewa ummati Muhammad. Yani nyuma zilizopita ilikuwa wema mmoja kwa mmoja. Wema kafanya mara moja anapewa moja, wema kafanya mara mbili unapewa mbili, wema kafanya mara tatu anapewa mara tatu, akifanya wema mara nne mara nne. Lakini sisi kama ummati Muhammad, wema kuongezeka kuanza moja, mbili, tatu, mpaka ikawa wema unafikia daraja ya 10, wema mpaka ukawa unafikia daraja ya 20, 30, 40, mpaka 100, mpaka 700. Hii khususia min khasaisina, min khasaisi ummati Muhammad. Ofa hii ni maalum kwa ajili yetu sisi ummati Muhammad, wema kuongezeka, unaongezeka mpaka nyongeza 700, wema mmoja huo huo unaudharau. Mtume akaonesha katika ule wema kuendelea, akasema wa fi budhi ahadikum, wema kustarehe na mkeo mkafanya tendo la ndoa, hamu yako mwenyewe, ladha yako mwenyewe, lakini wema kule kustarehe unapata thawabu na unaandikiwa wema. Mtume akaendelea kusema, akasemaje vile vile, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi fi imra'atika, wema mpaka kile ambacho kwamba unachochukua chakula, unachukua chakula, unachukua tonge, unachukua tende, ukampa mkeo mdomoni ukamlisha. Hata ma tajalu fi fi imra'atik, mpaka kitu ambacho kwamba unachochukua ukamuingiza, ukaingiza katika mdomo wa mkeo akala, akaachama mdomo wake ukamuingiza ndani akala. Wema, wachilia mbali hela unazotoa ukamvesha, chakula anachokula, huu wema maarufu unajulikana, nguo unazomnunulia, saa unayomnunulia. Lakini kuchukua chakula, tonge, kachori yako bana, fungua mke wangu mdomo wako nikutumbukize ule, ukaingiza mdomoni akala, wema, thawabu. Muona wema? Yaani kila kitu ni wema. Unatoka unaenda kumzuru mwenzako, rafiki yako, rafiki yako unaenda kumzuru huko kibonde maji huko, unaenda kumzuru. Kila hatua yako unayotoa kwa ajili ya kwenda kumzuru, wema, unaandikiwa thawabu wema.
Man zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwata min aljannati manzila. Mtu yeyote anayemtembelea mwenzake, lakini lengo la kumtembelea ukamtembelee, sio lengo la kumtembelea ukafate ubwabwa, wala sio lengo la kumtembelea ukatafute pesa basha, Lengo la kumtembelea kwamba naenda kumtembelea huyu, mimi ni naenda kumtembelea lillahi wa fillahi wa billahi wa ala Allah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manzara akhan lahu fillah, mtu ambaye kwamba atakayemtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mungu. Natoka hapa naenda kumtembelea ndugu yangu huko kwa ajili ya Mungu tu basi, hakuna jingine. Nadahu munadin, malaika anamwambia tibta wa taba mamshaka watabawata min aljannati manzila, umefanya jambo zuri kabisa. Tena wataba mamshaka, hatua hizo, mwendo huu uliotoka nao umekuwa ni mwendo wa kheri na una thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kila hatua unaandikiwa thawabu. Sio hivyo, watabawata min aljannati manzila, peponi kuna nyumba maalum ushajiandalia wewe. Kutoka kuna kumtembelea ndugu yako, awe jamaa yako, awe ndugu yako katika Uislamu, awe ndugu yako muumini, unaandikiwa thawabu kila hatua yako wema. Lakini iwe tu kule kumzuru na mzuru kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wema hautakiwi kudharauliwa, na wala huwezi ukasema mimi nimefanya sana wema. Kitu kama hiko hakuna. Hakuna kauli hiyo. Mimi nimetoa sana sadaka, hakuna. Mimi nimesaidia sana mayatima, hakuna. Mimi nimesaidia sana mafukara, hakuna. Hakuna kitu kama hiko. Wema hautakiwi ukasema mimi nimefanya sana wema, kauli hiyo hakuna. Unajuaje ule wema? Je, umezidi katika mizani ya matendo mabaya? Mabaya ndio yapo juu. Utakuja kusema hivyo kwamba mimi nimefanya sana wema ukishaona mizani yako, ile mizani yako ya matendo ile, ukishakuja kuiona, na hilo ni amrun ghaib, ni jambo ambalo kwamba la baadaye, wakati wa kufa au baada ya kufa au baada ya kufufuliwa, ndio utakuja kujua hapa sawa, mimi nimefanya sana wema. Lakini hapo kwa hapo mimi nimefanya sana wema bana, mimi bana nimetoa sana sadaka, kwa hiyo hata kama nikidhamini kitu fulani, nikifanya kitu fulani ni sawa tu. Hapana. Nikifadhili kitu fulani sawa tu, mimi nimefanya sana wema. Hakuna kauli hiyo. Wema unatakiwa binadamu awe anaufanya muda wowote, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, ili tu ajiandae na safari yake ya kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Aya inayozungumza man jaa bil hasanati falahu khairun minha, ambayo tumeikutanisha na aya nyingine man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Zote hizo ni aya. Hii inasema man jaa bil hasanati falahu khairun minha, mtu ambaye kwamba atakayefanya wema huyo mtu khairun minha, ana nini? Ana thawabu za huo wema. Wema gani? Hapa mmoja tu ameutaja Mwenyezi Mungu. Aya nyingine man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya wema ana 10 mfano wake. Hizi aya zote mbili Mtume amezifasiri katika hadithi, alhasanatu biashri amthaliha, 10 moja, jema moja ukilifanya unalipwa 10. Ile 10 haishii hapo, biashri amthaliha ila 700 dhifi, mpaka nyongeza 700, ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza nyingi. Baadaye Mtume akasemaje? Illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bi. Hadithi imemaliza hivyo. Alhasanatu biashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhaafin kathira, baadaye illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa funga. Funga hii ni yangu mimi, mimi ndo najua mja wangu nitamlipa nini kuhusu masala ya funga. Lengo lilikuwa wapi kwenye hiyo aya? Alhasanatu biashri amthaliha. Kwa hiyo kufanya wema ni jambo la muhimu. Kila muda mtu inabidi awe mtu mwenye kujikita na kujitolea katika kufanya mema, yaani muda wowote ule, wakati wowote, kwa sababu mema mengi. Mema wakati wote ukikaa ni wema, lazima tu unacho cha kufanya chema. Ukitaka kufanya baya, we mwenyewe umetaka ufanye baya, na mema ni mengi zaidi kuliko mabaya. Kwa nini? Ili uwe wepesi. Na ndio maana hadithi imekuja kullu ummati yadkhuluna aljannata illa, ndio kwa sababu hiyo, na ndio maana mema yamekuwa mengi. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kwa sababu mema mengi, mabaya machache. Umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba aliyekataa.
Angalia mabaya, yatafute mabaya, yaangalie mabaya na yapekue. Kama utayakuta mengi kama yalivyokuwa mema tulivyozungumza, mabaya utakuta machache, hata kama nayo ni mengi, lakini sio mengi kiasi ambacho kwamba ya kuyazidi mema. Ukioa wema, ukiingia nyumbani kwako assalamu alaikum, umetoa salamu nyumbani kwako, wema. Haya, umeingia nyumbani kwako umepiga mswaki, wema. Umeingia nyumbani kwako, haya, vipi hali yako mke wangu, wema. Kaifa haluka, ndio Mtume alivyokuwa hivyo, kaifa haluka, kaifa asbahta, wema, unapata thawabu. Sasa jambo gani lisilokuwa jema? Lakini ukitaka ubaya utautafuta mwenyewe, utadhulumu, umeenda kuitafuta dhulma, utasengenya, umeenda kuitafuta, utamzushia fulani, utamfitinisha fulani, umeenda kuitafuta hiyo fitna, kuonesha kwamba ubaya upo na mabaya yapo, lakini mabaya hayako mengi kama yalivyokuwa mema. Yote kwa sababu gani? Ili sisi iwe sababu rahisi, sababu nyepesi ya kutufanya tuingie ndani ya pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, isipokuwa yule ambaye aliyekataa. Man aba ya Rasulullah, nani ambaye kwamba atakayekataa? Man ata'ani dakhala aljanna, ameanza na wema. Atakayenitii ataingia peponi. Kwa nini? Mema mengi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo atakuwa amekataa na ameingia ndani ya moto, waliyadhu billah. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Aya ndio imeishia hapo. Mtu ambaye kwamba atakayefanya wema atalipwa khairun minha, kheri au wema uliokuwa mbora zaidi minha, kuliko huo wema ambao kwamba aliyekuwa ameufanya. Upande wa pili, aya itakuja kuendelea kuzungumzia katika upande wa pili. Upande gani? Kinyume cha man jaa bil hasanati falahu khairun minha, ambayo itakuwa katika aya ya upande wa pili. Sadaqallahu alazim, wallahu a'lam.